Nam, asante sana David Muthoka kwa wasifu wake Raila Odinga. Mtazamaji, Waswahili wanasema aliyepanda mlima mrefu akifika kileleni hupumzika. Basi safari ya kiafya waziri mkuu wa zamani na hata kiongozi wa ODM Raila Odinga, kama ilivyokuwa safari yake ya kisiasa, ilijaa ustahimilivu. Na kuanzia ziara za kawaida hospitalini hadi changamoto za kiafya, historia ya matibabu ya Raila Odinga inaakisi uvumilivu wa kiongozi aliyejitolea maisha yake kubadilisha Kenya. Hata katika siku zake za mwisho alisalia na matumaini makubwa, akitafuta matibabu mbali na nyumbani kwa matumaini ya kupata nafuu na kuendelea na taaluma yake ya kisiasa. Tumpate mwanahabari wetu wa masuala ya afya Helen Aura na mengi.
Wakenya na ulimwengu kwa jumla umepokea taarifa za kifo cha Raila Odinga huko Kochi, India, kwa mshtuko mkubwa. Alikuwa akipokea matibabu katika kliniki moja kwa jina Kliniki ya Aveda Ayurveda.
Ayurvedic medicines, they are purely natural. It is from the nature and we process them naturally, and we don't use any kind of chemical.
Madaktari katika hospitali hiyo ya India walithibitisha kuwa waziri mkuu wa zamani alipata mshtuko wa moyo. Odinga alikuwa ameenda nchini India kwa matibabu zaidi baada ya kupata kiharusi kidogo akiwa nchini Kenya. Odinga aliyekuwa na umri wa miaka 80 alikuwa amesafiri hadi India kupokea tiba maalum, huku ripoti zikionyesha kuwa alikuwa amepambana na maambukizi ya bakteria kabla ya kifo chake.
Ayurvedic medicines, people, they have a concept in their mind that it's only the leaves, grass, roots, fruits, like that. No. Ayurveda, it's a very vast science. It's a vast science. We can convert the gold into ash and we can use that ash as a medicine. We make the ash of the conch found in the seashells, okay, iron, brass, copper, silver, and all gems like a diamonds, topaz, emeralds, pearls, like that. We use them after converting them into, first of all, we purify them, then we convert them into the ash, then that ash we use in the medicines according to the intensity of the disease.
Hii haikuwa mara ya kwanza afya ya Raila kuibua taharuki. Mnamo mwaka 2021 kiongozi wa ODM alilazwa katika hospitali ya Nairobi kutokana na kile kilisemekana ni uchovu wa uchunguzi wa afya ya kawaida. Baadaye familia ilithibitisha kuwa alikuwa ameambukizwa virusi vya COVID-19. Mnamo mwaka 2017 Odinga aliugua mara mbili wakati wa kampeni na baadaye madaktari walibaini kuwa alikuwa ameugua kutokana na chakula cha sumu mwezi Machi na Julai. Mnamo mwaka 2010 ripoti zilidai kuwa alifanyiwa upasuaji mdogo wa ubongo ili kuondoa maji yaliyokuwa yamezidi. Helen Aura, NTV.